Haitavurugwa. Kataa, sema ye. Sasa inaongea wakati kuna watoto wa form 4 wanangojea mitihani, lakini Disemba wanangojea mitihani, lakini mafuriko imefuruga masomo yao. Sasa inaongea wakati kuna magonjwa inapangwa kwa tunyumba twa siri ya kuvuruge, lakini unaweza simama hapa hivi useme nakataa kuvurugwa. Hebu inua mkono sema nakataa, hawatanivuruga, nakataa na ufataa. Sema yes. Inua mkono sema chochote kinaopangwa kwa tunyumba twa uchawi, kinaopangwa kule baharini, kinivuruge na kiofataa, nakataa. Sema fire. Pigia Yesu shangwe. Maandiko inasema shetani akaenda mbele za Mungu. Shetani akamwambia Mungu, kama si vile umezingira Ayubu, ningemnyorosha, ningemharibu, lakini nimeenda kwake nikapata umemzingira na mali yake yote, vitu vyake vyote, afya yake umeizingira. Mimi nataka huyu Mungu wa Ayubu ambaye shetani anaenda anakosa mahali ya kufuruka Ayubu. Alikuwa anapanga kumfuruka, lakini akapata Ayubu amezingirwa. Inua mkono sema damu ya Yesu inizingire, initetee mwaka huu wa 2024. Nakataa kushambuliwa, kataa kuonewa na magonjwa, kataa ajali za barabara, kataa. Sema ye. Sisi tunajiita wateule. We are peculiar. We are chosen generation. Chosen generation. Kama wewe ni chosen generation, hautaenda na hii mafuriko. Wewe utaenda na hii mafuriko. Corona ilikuja ikatuacha. We are chosen generation. Inua mkono sema nakataa kushambuliwa. Non disaster. Non disaster. Hata kama inapangwa kuzimu, sisi si wa kuteswa, sisi si wa kuonewa. Inua mkono sema nakataa kuonewa, nakataa kufinyiliwa, nakataa kushambuliwa. Sema fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Kuna watu ambao hata uwatupe kwa moto hawawezi wakateketea. Mimi sitatishwa na disaster. Kuna kitu moja tu ilinitisha, corona. Maana nilisikia inakushika unaanguka. Lakini saa hizi kutishwa hapana. Ngeukia mtu mwambie nakataa kutishwa. Iwe ni disaster. Disasters na niliwaambia disasters zitafuatana. Lakini walioteuliwa na Mungu ni watu ambao wamepakwa. Maandiko inasema Israeli walipopaka damu ya mwana-kondoo kwa miimo ya milango yao, malaika wa kifo alishindwa kuingia kila mlango ulio na damu. Leo si damu ya mwana-kondoo, leo ni damu ya Bwana Yesu, damu inayotutetea, damu inayotupigania, damu inayotutetea. Inua mkono sema damu ya Yesu initetee, itetee watoto wako, itetee maisha yako, itetee afya yako. Blood, blood, blood of. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Sema amen. Somebody shout hallelujah. Nimeona wale watu kwa TikTok wanatisha watu, wanawaambia another pandemic. Let me tell you, pandemic zilikuja 10, mapigo 10. Na maandiko inasema chawa zilipokuja zilijua mipaka ya Israeli. Ziliuma, zikauma kwa Misri, zikauma chawa, zikakula, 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 zikifika kwa mpaka zinataa. Sema amen. Kama ilikuwa pandemic na ilijua mipaka, ilijua wana wa Israeli na ilijua wa Misri, hata sasa kuwe na pandemic, wa hiyo pandemic chochote kinapangwa kwa tunyumba twa uchawi, kinaopangwa kule kuzimu, kinaopangwa chini ya bahari, chochote kinaopangwa kama chawa ilijua mipaka, hata wa leo korona itajua mipaka, korona itajua mipaka.
Flood itajua mipaka. Oh my God. Inua mkono, sema damu ya Yesu initetee. In every pandemic, blood of Jesus will fight for you. In every pandemic, in every disaster, blood of Jesus will fight for you. In every disaster, in every pandemic, blood of Jesus will fight for your life, will fight for your children, will fight for your health. Sema amen. Geukia mtu mwambie chura zilinjuanje kitanda ya Farao, na kwa Israeli hazikupanda kwa vitanda. Maandiko inasema hata kwa Farao zilipanda juu ya vitanda. Soma maandiko inasema vyura zilipanda hata juu ya Farao, mfalme mzima. Asiogopi mfalme, lakini kama Israeli hakana kitu, kamekuwa peculiar royal priesthood, chosen generation, hakuna chura ilikaribia. Maandiko inasema mabaya haitakaribia hema yako. Leo natangaza mabaya hayatakaribia hemani mwako. Inua mkono, sema nakataa mabaya hayatakaribia hema yangu. Sema amen. Psalms 91 verse what? Psalms 91. Tukiwa tumesimama, sitaki uanze kulala hapa. Psalms 91 verse what? 10. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kila mtu msema tauni. Tauni ni plague. Another one ya plague. Inaitangwa pestilence ama inaitangwa pestilence. Pestilence ama ni Westland. Disaster. Kila mtu aseme disaster. Kila mtu aseme plague. Maandiko inasema namna gani? Verse 10. Mabaya hayatakupata wewe. Ongea na jirani, mwambie jirani, wewe mabaya hayatakupata. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Mabaya hayatakupata. Mabaya hayatakupata. Mabaya hayatakupata. Mabaya hayatatupata. Sema amen. Sema amen. Lakini kama ni driver usiingize gari kwa mto. Alafu aseme kwa jina la Yesu mabaya. Wewe ndio umeingia. So usiingie. Don't try God. Amen. Sema amen. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mahali kuna tauni ni plague. Mahali kuna tauni ni plague, disaster, flood, pestilence. Inaitwa hivyo? Si mtu ani pestilence. Ingine tamka disaster. Ingine calamity. Thank you. Ungekuwa karibu ningekupea high five. Maana ni mama ya Bahati na Bahati hata aunganishi. How comes? Bahati uko hapa na mama ndiye anapata revelation. Calamity. Inua mkono sema ini calamity plant by the enemy, na yovataa na ikataa, haitakaribia hema yangu. Inua mkono sema nakataa mabaya hayatakaribia hema yangu. Sema amen. Sema amen kubwa. Somebody shout hallelujah. Tabiria jirani mwambie mabaya hayatakupata. Maana sisi ni wale tunaotetewa. Sisi ni wale tunaopiganiwa. Sisi ni wale tunatetewa na damu ya Yesu. Sisi ni wale tunatetewa na malaika wa Bwana. Sisi ni wale wanatetewa. Hata utuwakishie mioto, utaona mtu wa ine akiwa ndani ya moto. Hata ututupe kwa mabaya, mabaya hayatatupata. Maana mtu wa ine aliyetokea kwa moto, hata wa leo anatokea. Yeye ni yule jana, leo na hata milele. Alitokea jana, leo anaweza tokea, kesho atatokea. Wakipanga wakumalize, naomba atokee.
Wakikutega na mitego ya ajali, naomba akutokee. Wakienda kwa waganga, naomba atokee. Wakipanga mabaya, naomba atokee. Alipotokea ndani ya moto, maandiko inasema Shadraka na Meshaki walionekana wakitembea ndani ya moto wakiwa na suruali zao na shati zao na nywele zao hazikushikwa, hata harufu ya moto hawakutoka nayo. Mahali unatoka kwa hiyo disaster, hata harufu ya moto, hata harufu ya umasikini, hata harufu ya mabaya haitakupata. Kataa, sema ye. Maandiko inasema mabaya hayatakupata wewe. Geukia mtu mwambie wacha hata mabaya, hata harufu ya mabaya. Maandiko inasema harufu ya moto, hawakutoka kwa hiyo moto na harufu ya moto. Aume angemanungite etoi mulila, wanaume wengine wakinuka moshi, kuna wanaume hawakunuka moshi. Geukia mtu mwambie wewe si wa kunuka moshi. Sema amen. Hata kama una pesa, kama uko na pesa, hata kama uko na umaskini, we nuka pesa. Kaa kama uko na pesa. Sema amen. Ndio maana sometimes nakaanga live, mtu anaona huyu jamaa ako na pesa mingi. Maana sitawahi kaa shinda. Ndio unapata mtu amekaa mahali hata watu wanaona shinda ndani yako. Inua mkono sema nakataa. Sema nakataa. Walisema hawataimba nyimbo za Zayuni wakiwa nchi ya mateka, wakakataa nyimbo za Zayuni. Kanisa la Yesu Kristo, ninatangaza kwa jina la Yesu, Shadraka hawakutoka na harufu ya moto. Kataa kutoka na hiyo shinda. Kataa, sema by fire. Inua mkono, sema nakataa. Sema fire. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Bwana wabariki, tunaweza keti. Hiyo ni maombi. Sasa tuingie kwa Bible study.